Ebana, kama we ni mfuasi mzuri sana wa Kaskazini Mix, nadhani umeshawahi kumtazama Rayvanny akisema kwamba ataachia ngoma mbili za Tetema Remix. Moja ni global, lakini pia nyingine ni ya Afrika. Akisema global alikuwa anamaanisha kwamba anaweza kuwashirikisha wasanii kutoka nje ya bara la Afrika, lakini za Afrika ni ile ambayo ina wasanii wa Afrika. Sasa Rayvanny leo ameweza kuachia ngoma ya global ambayo ina wasanii kutoka nje ya bara la Afrika. Unataka kujua ni kitu gani ambacho kimetendeka humo? Stay tuned kwenye Kaskazini Mix.
Nimependa hiyo. Tetema Remix. Tupo kwenye final kabisa. Sio muda mrefu natoa. Ndatoa ya Afrika na natoa ya global. Kuna moja imeshirikiana na msanii nje, nyingine imeshirikiana na wasanii wa Afrika wa hapa hapa. So zitatoka mbili.
Siku kamili ni lini?
Sio muda mrefu.
Sawa, inaweza kawa miezi miwili na sio muda mrefu.
No, haichukui wiki mbili.
Wiki mbili.
Haichukui.
Shukrani.
Asante.
Ebana, mambo vipi? Ikiwa ni Jumaa ya tarehe 9 mwezi wa 8 2019, nipende kukukaribisha sana sana katika updates za Kaskazini Mix. Hii hapa ni Kaskazini Mix, mimi naitwa Zida Juma. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, tunapatikana kama Kaskazini Mix. Usisahau pia kutufollow kwenye handle zetu za Instagram, Facebook na Twitter, tunapatikana hivyo hivyo kama Kaskazini Mix. Ebana, baada ya ile ngoja ngoja ya muda mrefu kuhusiana na remix ya Tetema, hatimaye Rayvanny kaweza kuachia au kaamua kuachia kuwasikiliza mashabiki kitu gani wanataka, ambapo amewashirikisha wasanii kadha wa kadha kutoka nchi mbalimbali ikiwemo Pitbull ambaye ni msanii, ni rapa, lakini pia ni mwandishi wa nyimbo, ambapo nyimbo zake zimekuwa maarufu sana na zimeweza kufanya vizuri kunako YouTube. Msanii mwingine ni Jeon kutokea Marekani ambaye huyu pia ni mwandishi na mwimbaji wa nyimbo. Mwanamuziki mwingine pia ni Mohombi kutokea Sweden ambaye huyu pia ni mnenguaji, mwimbaji, lakini pia ni mwandishi wa nyimbo ambaye ameweza kufanya vizuri zaidi katika nyimbo zake. Rayvanny pia na Diamond wako katika hiyo ngoma, bila kusahau kabisa producer wa hii nyimbo ni yule yule wa mara ya kwanza, na mzungumzia S2 Keys ambaye amefanya vitu fulani hivi ambavyo hata wewe ukivisikiliza utajua na maanisha kitu gani. Ili kuisikiliza hii ngoma, nenda kwenye YouTube channel ya Rayvanny ili kuweza kuisikiliza, alafu utaniambia ni kitu gani ambacho umekisikia au umekipata kuhusiana na hiyo hapo nyimbo. Mimi naitwa Zida Juma, usisahau pia kusubscribe kwenye YouTube channel yetu tunaitwa Kaskazini Mix. Usisahau pia kutufollow katika handle zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Lakini cha muhimu zaidi, usisahau kuambia wenzio wawaambie wenzao kwamba Kaskazini Mix ndo habari ya mjini.